Tuzungumzie watani wenu wanaondoka leo kuelekea nchini Morocco kwenye mchezo wao fainali dhidi ya RS Berkane. Wewe ukiwa kama mtani unaona nafasi ya watani wenu kuchukua ubingwa?
Siwaoni. Siwaoni kwa sababu na nawaombea dua mbaya sana ya Rabi. Ya Rabi jalia watu wafungwe na waondolewe. Hatutakaa mjini hapa wakichukua kombe hawa. Hata kama ni kombe ambalo limepoteza mvuto, hatutakaa mjini hapa.
Shirikisho limepoteza mvuto.
Limepoteza mvuto.
Kwa nini?
Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia na tunamwomba Engineer Hersi kwa kupitia ukubwa wako kama rais wa vilabu vyote barani Afrika uliyepata tuzo kwa kuunganisha vilabu, nenda kafikisha ujumbe wetu kwa rais wa CAF, warudishe ule utaratibu wa vilabu vinavyoteleza klabu bingwa vishuke huko chini, tupate radha iliyokuwa bora. Tunaenda kushuhudia michuano ambayo haina radha yoyote.
Kwa maana kuna timu bora huwa zinapata inakuwa ni bahati mbaya kwao kutolewa kule, alafu wanashindwa kutupa ladha kwenye michuano ya shirikisho.
Fainali ya Yanga na Mwarabu USM Alger ilikuwa fainali ya moto vibaya mno.
USM
Sawa? Kama sio Koro kutufanyia fitina hapa, sisi hiyo kombe tulikuwa tunampelekea Mheshimiwa Rais.
Kumbe walicheza?
Walicheza. Walicheza mchezo ule. Nakwambia kabisa waliucheza.
Bwana wao wanasema nyinyi mechi zao mnacheza sana.
Sisi hatuna habari nao. Sisi tunaelekea Tanga. Huko sisi hatuna habari nao. Wao wakae waliofeli wote watupu. Hakuna mvuto kwenye kombe kwa sababu kombe hili limepoteza mvuto. Si Berkane msimu ulioisha kaishia nafasi ya tatu, si ndio? Simba msimu ulioisha nafasi ya tatu. Wale wa South Africa nafasi ya tatu. Na wale wengine wanaitwa Constantine wale nafasi ya tatu. Sasa shehe wangu tunakwenda kushuhudia fainali ya watu waliofeli. Si bora fainali ya Yanga na JKU? Wote mabingwa, JKU bingwa Zanzibar, Yanga bingwa huko. Tunaenda kushuhudia fainali ya mabingwa. Sio fainali ya watu waliofeli. Wewe unaona kuna mvuto hapo?